Huduma za afya ulikuwa mojawapo wa maswala yaliyogusiwa, wakazi wakieleza wasiwasi kuhusu hali yake ya sasa. Brian Odhiambo anaarifu zaidi.
Katika kongamano la ugatuzi, Rais William Ruto alisisitiza dhamira ya serikali kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa Wakenya wote.
Want to congratulate counties for sharing this resource so that we can bring health to be a reality and to be a right for all citizens, not a privilege for those who can afford.
Suala la afya likiwa miongoni mwa masuala tata kwa Wakenya wengi. Hata hivyo, Rais Ruto anasisitiza kwamba serikali ya kitaifa imelishughulikia vilivyo.
We all know that more Kenyans are now in the bracket of SHA. 25.2 million Kenyans are already registered, many accessing service.
Sekta ya afya ni mojawapo ya sekta zilizogatuliwa. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya walionyesha kutoridhishwa na hali ya huduma za afya zilizogatuliwa, wakitaka uwekezaji zaidi, ongezeko la wahudumu na maboresho ya miundombinu.
Tangu hii devolution ikuje, naona vitu inaenda vizuri, lakini shida ni ya hospitali, hakuna mahali ya kuweka dawa. Dawa ni kidogo, ukienda pale kutibiwa hakuna dawa.
Kwenye maonyesho ya kaunti, idara za afya ziliwasilisha miradi na ubunifu mbalimbali uliofanywa licha ya changamoto zinazoendelea, kuanzia kliniki hadi vifaa vilivyoboreshwa katika hospitali za maeneo.
We have made sure that we have got really improved infrastructure at the primary health care level, where we have got modern health facilities that are also mounted with delivery wings that makes sure that delivery by skilled attendant services are available.
So initially the referral services were being done by other cadres, that is the nurses and the clinical officers. But when the emergency medical technicians were brought on board, it really improved the ambulance and referral services.
Awali Rais Ruto pia aliongoza ufunguzi rasmi wa makao makuu mapya ya kaunti ya Homa Bay, hatua inayotarajiwa kurahisisha utoaji wa huduma na kuboresha utawala kwa wakazi. Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.